Zangu katika familia yetu ya Dr. Mama Kavumo, ni mama wa tiba za asili. Ni vyema leo nikaweza kukupa elimu katika chaneli yetu ya Dr. Mama Kavumo. Siku ya leo nataka nikupe elimu. Kuna watu wanarogwa, na katika kurogwa kwao wanakuwa wanajijua kwamba wanarogwa. Ndugu yangu, unaweza ukawa na rafiki, ndugu, jamaa au mtu wako wa karibu. Ukiona au mfanyakazi mwenzio akakuchukua akakupeleka kwa mtaalamu au kwa mganga, ukamwelekeza matatizo yako au ukamwelekeza mafanikio yako, au akakushawishi kwamba nahitaji nikupeleke kwa mganga, lakini mganga yule hujui, humjui, anayemjua ni yeye, akakuchukua akakupeleka mpaka kwa mganga. Mpenzi mtazamaji, katika chaneli yetu ya Dr. Mama Kavumo, naomba unisikilize kwa makini, kwa sababu watu wengi wamerogwa, watu wengi wamefungwa, watu wengi wamewekewa matatizo makubwa, wamewekewa maradhi, wamepandikiziwa majini wabaya pasipo kujijua. Ndugu zangu, kuna watu ndoa zao zimeharibika kwa sababu ya kuamini watu. Watu wengi, ukiona kuna mtu ambaye umempatia matatizo yako au ni mtu ambaye anakujua kwa undani akakupeleka kwa mganga, lakini ukienda kwa mganga yule, tambua mganga yule anayemjua ni yeye, na anayezungumza naye mambo mengi kukuhusu wewe ni yeye na sio wewe. Kwa hiyo mtu huyo inakuwa ni rahisi sana kukuroga pasipo wewe mwenyewe kujua, ila wewe utakuwa unajua unaaguliwa, lakini kumbe unarogwa. Watu wengi wamepelekwa na wake zao, watu wengi wamepelekwa na waume zao, lakini pia watu wengi wamepelekwa na wake zao na watu wao wa karibu, marafiki, wafanyakazi wenzao, pasipo kujua kwamba anakwenda kumalizwa au anakwenda kurogwa. Ni vyema kama unahitaji mganga, basi ni vizuri mtu yule uende, kama anakuelekeza basi ni vizuri uende wewe mwenyewe na uhakikishe unapofika pale uone vitu viwili au vitatu. Kuna mtu alipelekwa na mwenzake kwa mganga, lakini baada ya kufika pale alilogwa na aliharibikiwa na mwisho wa siku alipoteza kila kitu. Kwa nini nazungumza hivyo? Mganga, mtu anapokupeleka kwa mganga, tambua yule ni mganga wake yeye mwenyewe. Sasa wewe unapopeleka kule, kama mtu yule alikuwa anatamani mafanikio yake, basi tambua atakwenda kuharibu mafanikio yako pasipo wewe mwenyewe kujua. Kama ni mtu ambaye alikuwa anatamani kupata cheo, basi tambua cheo chako atakichukua pasipo wewe mwenyewe kujua. Kwa hiyo mimi kitu kikubwa katika chaneli yetu ya Dr. Mama Kavumo siku ya leo, nimekuja hapa kuwaasa kupelekwa kwa waganga pasipo wewe kumjua vizuri yule mganga au ni mganga wa namna gani. Kwa sababu unaweza ukapelekwa kwa mganga, kumbe mganga yule ni mganga mchawi, au yule kule ulikopelekwa unadanganywa kwamba ni mganga, lakini kumbe mtu yule ni mchawi. Kwa hiyo tunasema unarogwa pasipo wewe mwenyewe kujua. Au unarogwa ukiwa unajua, kwa sababu unapelekwa kwa mganga, hujui kama yule mtu ni mganga, na wewe ukifikwa pale utafata taratibu zote kwa yule mtu anayekushughulikia. Atakwambia nyoa nywele zako za kichwa, atakwambia nyoa nywele zako za sehemu za siri, atakwambia kata kucha zako, pasipo kujua, je, hivi vitu navitoa kwa ajili ya nini? Kwa hiyo ukikuta mganga anakuelekeza vitu vya namna hiyo na mganga huyo umepelekwa na mtu, jiulize mara mbili, je, vitu hivi natolewa kwa ajili ya nini? Kwa hiyo kitu kingine pia, ukipelekwa kwa mganga utambue unarogwa, na uwe makini sana kwamba moja kwa moja kama utapelekwa kwa mganga lakini ukajikuta mganga yule anakuagua na ndege mmoja anaitwa bata. Ukipelekwa kwa mganga ukaaguliwa na bata, basi moja kwa moja tambua umekwenda kupotezwa na kuangamizwa, kwa sababu ndege katika uganga, ndege bata hasimami kwa ajili ya kukuagua, na hakuna mganga anayeagua kupitia bata. Ukiona kuna mganga anakuagua kupitia bata, basi tambua pia moja kwa moja mganga huyo anasimama katika uganga wa tofauti, kwa sababu lengo, nyota haiwezi kupandishwa na aina ya ndege hiyo, wala huwezi kufunguliwa kupitia mnyama huyo, ila anakuwa anakupiga, tunasema anakugeuza. Ina maana kama anakugeuza, anakugeuza kwa ajili ya kuharibu. Moja kwa moja ukiona vitu vya namna hivyo, basi tambua ni wewe umeingia kwenye matatizo. Sasa unapoaguliwa kwa namna hiyo, au hapo tunasema umerogwa.
Kipindi unajitambua. Sasa kama utarogwa na uchawi huo ukikuingia, utamaliza waganga, utamaliza viringe, utaaguliwa, utaingia kila kiringe, hutaweza kupona na hutaweza kuaguliwa ukapona. Kwa nini? Kwa sababu wewe mwenyewe umekwenda kujipeleka katika shimo. Ili uweze kuaguliwa inatakiwa kufanyike kazi kubwa sana, upate tena mganga ambaye atakuwa na nguvu na uwezo, ambaye ataweza kutambua kwamba ulirogwa. Na ili sasa kuweza kufunguliwa kuna kazi kubwa sana ambapo inatakiwa ufanyike. Kwa hiyo mimi Dr. Mama Kavumo nilikuwa naendelea kuwapa elimu au naendelea kuwapa faida katika chaneli yetu ya Dr. Mama Kavumo, ili uweze kutambua kwamba ni njia gani unaweza kupita ukafanikiwa. Lakini si kila mtu uweza kumwamini kwenda kukalishwa chini kuaguliwa. Unaweza ukawa na rafiki yako mpenzi, unaweza ukawa na ndugu yako mpenzi, kumbe wewe unamuona ni ndugu yako na ni rafiki, kumbe yule ni mtu naye ambaye ana chuki, anahitaji kukushusha, anahitaji kukuangamiza, anahitaji kukukwamisha, anahitaji kupoteza ndoa yako, anahitaji upoteze elimu yako, anahitaji upoteze kazi yako. Pasipo wewe kujua, wewe unamwamini na wewe unakwenda kupelekwa na kukalishwa chini kuaguliwa mbele yako, kumbe unakwenda kumalizwa. Naitwa Dr. Mama Kavumo, ni mama wa tiba za asili. Watu wengi wamepotezwa kwa njia hiyo. Kwa hiyo mpenzi mtazamaji, katika chaneli yetu ya Dr. Mama Kavumo, naomba uwe makini na uzingatie hayo. Mtu asikukombisi twende kwa mtaalamu ukashughulikiwe, mimi na mganga wangu, mganga wangu yuko 1 2 3. Hapana, lazima wewe mwenyewe utafute mganga wako ambaye unamwamini, ambaye utajua kabisa huyu ni mtu ambaye naweza kumpa shida zangu, lakini si mganga utapelekwa na shoga wako, alafu kisha huyo shoga wako pia ukafika pale unaambiwa kacha kucha zako, nyoa nywele zako, toa nywele zako za katikati, kata kucha zako, tema mate yako, kisha na wewe ukatoa kwa mganga uliyepelekwa na shoga yako au kwa mganga uliopelekwa na rafiki yako, na vitu hivyo vikifanyika wewe yupo vile, ndo vingila vya kwenda kukumaliza wewe, kukuletea matatizo, kukuletea maradhi, kukulaza kitandani, kukuharibia kila kitu, hata kukuua, kwa sababu anakuwa umejipeleka wewe mwenyewe sehemu ya machinjioni. Na kama utajipeleka sehemu ya machinjioni, tambua utachinjwa. Utachinjwa kiuchumi, utachinjwa kikazi, utachinjwa kindoa, utachinjwa kimahusiano, na kila kitu chako kitaharibika. Karibuni sana katika chaneli yetu, msiache kusubscribe, msiache kulike. Karibuni, asanteni sana.